Waswahili na kuiteni hapa, kuna jambo zito ambalo lilikuwa linaendelea huko mitandaoni kuhusiana na lebo ya Kings Music. Watu wakisema kwamba King Music imekufa, kwamba wasanii wale wa King Music wote wameondoka. Vanilla, Abdu Kiba ambaye ni mdogo wake na mkurugenzi wa King Music Ali Kiba, lakini pia vile vile na Kituga wameondoka katika lebo hiyo ya muziki ya Kings Music. Sasa leo hii mapema Mwijaku amefumbua au ametoboa kwamba hakuna msanii yoyote wa Kings Music aliyeondoka, na pia vile vile akafafanua zaidi kwamba aliyefukuzwa ni nani, sio wasanii. Hebu tumsikize kidogo hapa anachozungumza, alafu tarudi hapa kutanabai mimi na wewe Mswahili mwenzangu kuhusiana na kitu kinachoendelea huko King Music.
Ofisi za Kings Music, K-Tuga, Vanilla, hawa wote bado ni wasanii hai wa Kings Music. Tumemfukuza meneja, hatujafukuza wasanii. Njoo. Tumefukuza meneja, hatujafukuza wasanii. Hii hapa studio na ofisi ya Kings Music. Washeni taa. Huyu hapa ni secretary wa Kings Music. Huyu hapa tunakuja ni mshauri wa wasanii hasa katika kutumia madawa. Huyu anaepusha wasanii kutumia madawa. Hii hapa studio za Kings Music. Umeona hapa nipo studio za Kings Music. Na hapa unaona yupo huyu msanii wa kike mpya ambaye anatarajiwa kuingia Kings Music. Anafanya mazoezi saizi hapa. Anaimba oh, wote wene viranga. Hebu imba kidogo. Yupo anajifunza kuingiza sauti hapa. Huyu hapa tunamuingiza, tunamtoa kule, tunamleta kuwa mshauri wa wasanii katika masuala ya uwekezaji na matumizi mazuri ya lugha ya Kiswahili, tunamuingiza. Huyu hapa ni mfagiaji wa Kings Music. Hizi hapa picha za wasanii wetu wa Kings Music wote ziko hapa. K-Tuga, unamwona ndugu yangu hapo. Cheki mfalme huyu hapa, tazama Vanilla huyu hapo ndugu yangu yupo. Na wakumbusha tu ndugu zanguni, Kings haiwezi kufa. Na washa taa, nani anazima taa bwana? Tunaonekana tuna umeme. Unajua taa iwashe, watu wasema umeme hatuna, tulipime. Hapa Kings msanii akitaka kutoka hatoki bure. Yaani yoyote anataka kutoka Kings Music katika wasanii hao nilokuonyesha, lazima ulipe hela. Hatukuachi bure. BASATA tuna vibali na tunatambulika na BASATA. Kwa hiyo nikwambie Kings Music itakuwa pale. Tumefukuza meneja, hatujafukuza wasanii. Na kwenye nafasi ya umeneja niko namuomba rais nichukue nafasi yangu. Kings Music for life. Nani kama Kings Music? Ushasikia msanii ameondoka? Ushasikia msanii ameongea anataka kuondoka? Hapa hawaondoki kwa sababu wanaishi vizuri. Wewe imagine kama mfagiaji anavaa bai. Mfagiaji ile tunamlipa anavaa bai. Cheki na bai, hebu geuze vizuri. Geuze vizuri hiyo. Wageuzie. Mimi kama meneja naongea, wewe kama mfagiaji unaongea kama nani? Mimi kama meneja wa Kings Music, mnaongea kuhusu Kings Music imekufa, mtapigwa laana nzito sana, mtapukutika mmoja mmoja. Call me DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania. Hala!
Na hayo ndio maneno ya DC wa Instagram Mwijaku akizungumza na kudadavua kuhusiana na mchakato mzima ama jambo zima ambalo linaendelea huko mitandaoni kuhusiana na wasanii wa Kings Music kuondoka katika lebo yao. Maneno yalikuwa mengi sana, na hata mimi Mswahilini niliposikia kuhusiana na jambo hilo nikajiuliza maswali mengi. Ni kwamba lebo za mziki wa Tanzania ndio kwamba zimeshindwa kabisa kuwashikilia wasanii wake, ndo zimeshindwa kabisa kuwa manage wasanii na kuhakikisha kwamba wanatimiza ndoto zao na kufika mbali zaidi ya pale. Maswali yalikuwa ni mengi sana nikijiuliza kuhusiana na hayo. Pia vile vile nikaja kurudi nyuma, tuseme mwezi huu ni kama wasanii wengi wametoka kwenye label, na hili ambalo lilotangazwa kwamba wasanii wa Kings Music nao wameondoka au wataondoka, ili linishtua kusema kweli. Alianza kutoka katika mziki, Mbosso alitoka WCB, ilikuwa ni mwezi uliopita bila shaka, lakini pia vile vile tukashuhudia pia msanii wa Nandy kutoka kwenye lebo ya African Princess akatoka, Yami akatoka naye kwenye lebo, lakini pia vile vile tukashuhudia kwamba Harmonize, kwenye lebo ya Harmonize, Ibra naye akazungumza kuhusiana na kutaka kuondoka, na mpaka sasa hivi Harmonize ameshamruhusu kuondoka. Lakini pia vile vile turudi nyuma kidogo, Baba Levo akatangaza kwamba ameondoka Lava Lava pale WCB. So wasanii wengi sana wameachia lebo. Nikajiuliza maswali mengi kwamba kuna nini? Kitu gani ambacho kinaendelea kwenye hizi lebo? Ni kwamba wasanii hawanufaiki vile wanavyotakiwa kunufaika katika hizi lebo, ama kitu gani kinaendelea huko kwenye lebo? So maswali mengi nilikuwa najiuliza kuhusiana na mambo yote haya yanatokea kwenye hizi lebo zetu za muziki ambazo tunazitegemea pengine wasanii wengine ambao wako chini wenye vipaji siku moja waweze kusainiwa katika hizi lebo ambazo tunazitazama kama mkombozi ama kama dira ya mziki wetu wa Bongo Flava hapa Tanzania. Sasa Katika hili sakata ambalo amelizungumzia Mwijaku, amethibitisha kwamba hakuna msanii yoyote aliyeondoka na picha zao bado zipo kama ambavyo mnaziona, lakini pia vile vile ameongeza ongeza vijimaneno vyake na kusema kwamba aliyefukuzwa ni meneja wa wasanii hao ambao ni hao kina Vanilla na yule K-Tuga. Sasa sijajua ni nani ambaye aliyosema kwamba alothibitisha kwamba wasanii wameondoka, na leo hii Mwijaku katufungulia kwamba hakuna msanii yoyote aliondoka katika lebo ya Kings Music. Ni hayo machache tu ambayo nilikuwa nayo kukujuza kwamba wasanii wa Kings Music bado wapo, hawajaondoka. Kama una lako la kutoa comments zako, la kutoa katika hili tulilozungumza hapa, alozungumza Mwijaku, basi unaweza kuweka kwenye comment yako hapo chini. So ili uendelee kupata habari zetu kuwa wa kwanza, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.